Mwambie jirani yako kuna kesho. Mwambie kuna kesho. Mwambie kuna kesho. Mhubiri anasema mkumbuke Mungu, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, siku utakazosema mimi sifurahii tena. Ziko siku zinakuja, watu wa Mungu, ambazo utatamani ungerudi kuwa kijana urekebishe, na utakuwa na nafasi. Ziko siku zinakuja ambazo utatamani ungesikia mafundisho mapema na utakuwa na hiyo nafasi. Kama Mungu amekupa neema ya kusikia mafundisho haya leo, amua kuwa kielelezo kizuri. Amua kumkumbuka muumba wako siku za ujana wako. Na ndivyo ambavyo Mungu atatembea na wewe, na ndivyo ambavyo Mungu atakusaidia, na ndivyo ambavyo Mungu atayasaidia maisha yako. Biblia inasema vijana tunazo nguvu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 14. Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 14. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Na nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Sasa andiko hili ni kinyume cha maisha ya vijana wengi leo. Biblia inasema ametuandikia vijana kwa sababu tuna nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yetu. Lakini ukweli ni kwamba vijana wengi kilichoko ndani yetu sio neno. Kilichoko ndani yetu ni kina Amina. Kilichoko ndani yetu ni kina James. Wewe huwezi kulala bila message ya James. James asipokutumia message dada, unashindwa hadi kula. Umezaliwa naye. Umezaliwa naye. Wakati wewe unashindwa kula kwa sababu James hajatuma message, mwenzio ametundika miguu somewhere anakula kiepe yai. Vizuri kabisa. Unaishi maisha ya kulazimisha lazimisha. Mwanaume hakutumii message, mwanaume hakutafuti, mwanaume hajawahi kununulia hata vocha, bado umeng'ang'ania. Tukikuuliza, are you in a relationship? Yes, I mean, which relationship? Which one? Which relationship are you? Uko kwenye relationship na mtu au uko kwenye relationship na wewe mwenyewe? Maana vocha unajinunulia, nauli unajilipia, mkienda Mlimani City kasoda unajinunulia. Wewe uko kwenye relationship na nani? We Jumamosi wenzio wanakuja kanisani kufanya usafi, we unafua boxer mahali. Ijumaa usiku kama hivi tuko hapa kwenye maombi, tunaomba, tunatengeneza hatima. Kuna mtu yuko mahali na Juma, ni kijana anatumia ujana wake. Wakati wa jioni unakuja, tutaona tofauti.
Amen.
Tofauti itaonekana kati ya wale ambao walitumia ujana wao vizuri kuwa vielelezo vizuri na wale ambao waliutumia ujana wao kwenye mambo yasiyofaa. Tutaona jioni itakapofika.
Amen.
Tutaona jioni itakapofika. Bwana Yesu asifiwe.